Order. Order. Mr. Speaker, wacha kwanza niwashukuru.
Shika watu wote.
Leo tumekuwa na shida hapa, lakini tumepewa kibali, sasa tutakuwa tunajadiliana vizuri, na kama unakosoa mtu, unakosoa mtu vizuri na point. Kalonzo, Mr. Speaker, Kalonzo ni senior. Mr. Speaker, lazima tuheshimu Kalonzo Musyoka kwa sababu alianza siasa kitambo. Shida lake kubwa pia lazima tuseme, anapiga siasa ya bag. Bag. Kalonzo akitembea hivi bag. Hata ndio unaona wakati alikuwa na Raila amesumbua Raila, anasumbua Raila ni kama hataki deputy president, mwishowe akapewa bag. Bag ya pesa. Yeye akipewa bag ya pesa ameenda na akaenda kabisa. Sasa hiyo siasa ya bag akiwachana naye anaweza kuwa vizuri. Kalonzo anatoka tu hapa anaenda Mlolongo, hapo ndio anafika peke yake, ndio Kenya imefikia na Machakos. Akienda sana amefika Yatta. Sasa akirudi unaona amekaa pale sasa, anatulia, anakosoa serikali kama ameweka
Anakosoa serikali.
Aende Taifu.
mkono kwa mfuko hivi. Ruto huwezi kukosoa kama umeweka mkono hivi kwa mfuko.
Na uko kwa TikTok.
Unaona yeye kwa nyumba yake anakaa kwa sofa set, aweka mkono hivi na mguu, atakosoa Ruto. Ruto kama hawatapangana vizuri, my friends, Ruto kama hao watu hawatapangana vizuri, kutoa Ruto ni ngumu.
Okoba.
Mwenye anatoa Ruto peke yake ambaye alimrudisha yeye kwa kiti ni Raila Amolo Odinga. Juzi hapa Gen Z waling'oa Ruto. Odinga akakuja akasema kuja hapa hauendi, wewe ndio bado unaongoza hii nchi, anaongoza ama haongozi.
Jenzini ya mazeni.
Raila akisema leo hii Ruto anaenda nyumbani through parliament impeachment ya mapema, leo aende pale parliament na aseme Ruto panga virago, umeenda. Ruto ameenda asubuhi, lakini aliwaambia Ruto hakuna mahali unaenda, bado kaa hapa kwa sababu tunataka nyumba ipigwe plasta iishe.
Kaa kwanza.
Sasa hii nyumba ya Mukuru kwa Njenga hiyo plasta iliisha, na tuseme mgala huyo, lakini haki yake umpe. Angalia, Ruto amekuja akatuambia rail inaenda kwa wapi?
Mpaka Malaba.
Kisumu mpaka Malaba.
Mr. Speaker.
Ngoja Mr. Speaker, order, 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 order.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Wakati tulikuwa wadogo tulisikia Kenya imefikia Naivasha, ndio mwisho reli.
Yes.
Mwisho reli ni wapi?
Naivasha.
Naivasha. Na Uhuru alipochukua mamlaka akajenga reli mpaka Naivasha, mwisho reli.
Naivasha.
Na Ruto amekuja amesema reli inaenda mpaka wapi?
Mwisho ni Malaba.
Mr. Speaker.
Malaba ndiye boda.
Point of order. Point of order, Mr.
Order.
Speaker.
Kwani Kenya ni Malaba na
Bado sijamaliza.
Point of order.
Ametupatia bonus.
Point of order, Mr.
Sasa
Speaker.
Kenya ni Malaba.
order, sasa order. Malaba ndio mwisho Kenya. Na tunajua huyu anaitwa Wamunyoro. Huyu Wamunyoro anapiga siasa duni. Ati aunde chama ya mandazi ili akuje baadaye Ruto akishaingia waende wakae kwa meza. Hiyo akili ni akili duni, hawezi enda naye mahali.
Point of order.
Tunataka watu ambayo wako na maono. Unaona tukisema hivi Ruto aendelee na kazi, sisi sio wajinga,
Point of order. Point of order.
Utaongea na nini?
tutaongea bana. Ruto ndio ameweka Kenya hii. Saa hii wakora ni wachache, wale walikuwa wanapora nchi, wanapora nchi, wanapora nchi.
Toka hii.
Saa hii wakora, Ruto amepunguza wakora, Ruto amepunguza wakora, na wakora wajalala bado wanazunguka, unafikiri Ruto anatoka anaenda wapi? Ruto ataongoza mpaka to make sure amemaliza ukora katika nchi hii.
Point of order.
Kama sio hivyo, order nawawachia, sitaongea mwaka mzima. Mr. Speaker, Wetangula ni speaker, na unaona vile sasa mipango imewekwa. Tunataka watu wa Kakamega, Bungoma, Vihiga na Trans Nzoia wakae chini ya uongozi ya William Samoei Ruto, ili unaona anatembea anakuja anajua, si unaona mtego ta ati wao watafunga barabara. Walifunga, walijaribu kufunga Monyoro huko, wamama wanaongea hivi, vijana wanachapa kwa barabara, tokeni hapa, tokeni kwa njia. Sasa maandamano ambayo Gachagua alikuwa anasema anaongoza Kenya mzima, stand still, anafikiria yeye ni kama Raila, aliweza hata kwao peke yake, hauwezi weka order.
Point of order. Point of order.
Sawa. Haya, ngoja ngoja kidogo mzee. Ngoja aseme mwisho na amaliza kuongea hapo.
Oh, bwana cameraman, nataka unichukue vizuri kwa sababu kuna shida nimeona watu wakiongea na hawaelewi.
Na amejirudia. Yule amejirudia yule ndio ameongea.